Amka na Magazeti na Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Okay. Basi leo ikiwa ni siku ya Friday, Ijumaa Karimu ya Januari mwezi wa kwanza tarehe 10 mwaka 2020, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi tukianza kuletea gazeti la Ijumaa, gazeti la Ijumaa kurasa za mbele kabisa leo jiri siku ya leo Ijumaa Karimu, anasema kwamba undani anayesababisha vita Marekani vs Irani alikuwa mshiriki mkubwa wa Marekani, alishiriki mchakato wa kumkamatisha Osama. Okay. Twende hapa kwa sasa mbele, anasema kwamba Jokate Keilini Wang'ara Afrika watangaza wanawake bora kwa miaka 10, wafichua siri ya mafanikio. Tugeuza nyuma upande wa michezo ya burudani, anasema kwamba Suarez mchezaji bora La Liga, Mourinho kumzuia Klopp. Wenger Chelsea ilibaki kidogo ni mnunue Abramovich. Basi twende gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti kwa sasa mbele nasema kwamba kocha wa mataji atua Yanga, kocha wa mataji atua Yanga. Amewaona Hazard Benteke adai kuijua Simba nje ndani. Simba Azam FC kuna mtu atapasuka mjue. Naam, hiyo ni tahadhari, msije mkauana. Tugeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti upande wa michezo anasema kwamba kimenuka, huyo Soldiers kamuudhi mwenye timu huko Man United. Naam, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kwa sasa mbele nasema kwamba binti aliyefichwa vifo vya wazazi ndugu zake watatu apata daraja la kwanza, ukurasa wa 5. Rekodi ya kipekee, wanafunzi wote 57 wa St Francis wapata daraja la kwanza kwa alama 7 kidato cha 4. Naam, hongera sana. Twende gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma anasema kwamba rekodi ya mbeba kocha mpya Yanga, dakika 130 zilivyompa Mtanzania medali katika mchezo wa tennis. Basi twende gazeti la Mtanzania. Mtanzania kwa sasa mbele nasema kwamba vinara kidato cha 4 wafunguka, ufaulu wapanda kwa asilimia 1.38, wavulana wafanya vizuri, matokeo ya jumla masomo ya fizikia hisabati yaendelea kutesa wengi. Naam. Twende gazeti la Mtanzania. Mtanzania kwa sasa mbele nasema kwamba Yanga yashusha kocha Mbelgiji, ahidi mataji Jangwani, aifuata timu Zanzibar. Simba Azam FC katika vita ya kisasa Zanzibar, ya kisasi Zanzibar. Naam. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kwa sasa mbele hapa nasema kwamba askari shujaa alivyojitosa kuzima moto mkubwa Taifa. Wasichana wafunika matokeo kidato cha 4. Naam. Majaliwa afuta mnada wa mazao wa TRA. Hongera. Naam, twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kwa sasa mbele nasema kwamba Simba Azam hapatoshi leo. Kocha Yanga atua na tambo. Naam, twende gazeti la Nipashe. Tukitazama gazeti la Nipashe kwa sasa mbele, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, nasema kwamba DC asimulia askari alivyojitoa muhanga kuzima valve ya mafuta. Naam, matokeo kidato cha 4, kilio na kicheko. Wasichana wagaragaza tena wavulana mikoa iliyofanya vizuri vibaya yaanika yaliyoongoza kitaifa afunguka. Hiyo taifa utapata ukurasa wa 4. Na hapa kuna shule bora, shule bora 10 za kitaifa na kuna wanafunzi bora 10 kitaifa. Na mkitaka habari hiyo basi utafuatilia hilo gazeti uweze kujua yote na shule na idadi yao na majina yao wanafunzi. BOT sasa yafunga pingu wakopeshaji binafsi vikoba. Tugeuza gazeti la michezo, upande wa michezo wa burudani nasema kwamba Fernandinho kupata mkataba mpya City, kocha mzungu atua Jangwani. Naam, Simba Azam ngoma nzito, makocha waahidi mawili mawili, mmoja soka la akili na kimwili, mwingine ufundi na utaalamu. Huku naam, kindani zaidi utaingia kwenye gazeti kupata taarifa zaidi. Twende gazeti la Majira. Gazeti la Majira kwa sasa mbele nasema kwamba mahakama kutoa uamuzi pingamizi la Meya Mwita, na mwanafunzi abakwa auawa na kutupwa msituni.
Ngombale, wapinzani tunatakiwa kufanya maridhiano. Wasichana wafunika mtihani kidato cha 4. Wanafunzi bilioni 3.5 na 301 wafaulu mikoa ya Arusha, Iringa na Kilimanjaro. Haishiriki na Kilimanjaro haishikiki kidato cha pili darasa la 4 nao ufaulu waongezeka. Aha. Vurugu za tawala meya da aking'olewa. Twende gazeti la Majira. Gazeti la Majira kurasa za nyuma huku nasema kwamba ACV TV Mbelgiji wa Yanga ahitaji mjadala, atua Zanzibar kwa kishindo, ahidi makubwa. Hongera. Simba Azam ni zaidi ya kusaka rekodi leo. Twende gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Tanzania Daima sauti ya watu kwanza ambaye inasema kwamba mwalimu anaswa akidaiwa kuomba rushwa ya ngono. Mtama wapima viwanja 105 kwa miaka 40. Mbelgiji amrisi Zahel Yanga. Taarifa utapata katika ukurasa wa 24. Utata waibuka kung'olewa meya da akidai akidi ya CCM haikutumika. Apokwa gari hatima yake mahakamani leo. Mwenyekiti wenye viti 2020 walalamika kukosa mihuri. Taarifa utapata katika ukurasa wa 18. Naam, serikali ya garagaza au ni matokeo kidato cha 4 cha pili na darasa la 4. Hiyo serikali ya garagazwa, hakuna iliyoingia 10 bora. Wasichana ngangari, shule za taasisi za kidini na binafsi za pasua. Hongera sana wanafunzi. Mwanafunzi anajisiwa hadi kufa. Mwanafunzi anajisiwa hadi kufa. Habari utapata katika ukurasa wa pili. Naam. Twende gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu upande wa nyuma michezo na burudani nasema kwamba Mbelgiji amrishi Zahera Yanga ni Luis Emmanuel wa Black leo Addis ya South hatimaye mkwasa. Aha. Mmejitanguliza wenyewe fainali leo Simba Azam hapatoshi Zanzibar leo. Sawa sawa. Kariakoo Derby yaingiza milioni 500 ukurasa 23. Mafunzo ya ndoa yapunguza talaka ni ukweli usiopingika kwa talaka za ovyo ovyo. Tangu uanze utaratibu wa kutoa mafunzo ya ndoa, talaka zimepungua, kwani watu wengi wameweza kupata kujua ni nini kinahitajika katika ndoa. Taarifa utapata habari utapata katika ukurasa wa 17. Naam. Tuko katika gazeti la Uhuru kurasa za mbele hapa nasema kwamba akiadhimisha miaka 100 tangu kuzaliwa, General Musuguri afichua siri. Matokeo kidato cha 4 ufaulu waongezeka, wanafunzi 333 wafutiwa matokeo. Meya da ang'oka. Taarifa utapata katika ukurasa wa 4. Na mtugeuza nyuma gazeti la Uhuru unasema kwamba Simba FC na Azam hapatoshi mapinduzi leo. Aha, kiungo Mlandege alamba shilingi milioni 25 Azam FC. Kocha mpya Yanga huyu hapa, huyo Mbelgiji ametua. Naam, basi hayo ndio magazeti ninayokuletea siku ya leo Ijumaa. Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, usiache kubonyeza kitufe chekundu hapo chini ya simu kimeandikwa subscribe, ziweze kuwa wa kwanza kuyapata haya magazeti kila asubuhi, na kutakia Ijumaa njema na kazi njema.